Kila ifikapo tarehe 13 Juni kila mwaka dunia huadhimisha siku ya uelewa juu ya watu wenye ualbino. Kundi hili hukumbana na changamoto kadha wa kadha katika jamii zao ikiwemo unyanyapaa, kuuawa au kukatwa baadhi ya viungo katika mwili kwa imani potofu. Ni miaka 4 sasa tangu Umoja wa Mataifa kuadhimisha siku ya Juni 13 ili kupambana na unyanyapaa dhidi ya watu wenye ualbino. DW imezungumza na mtangazaji wa kituo cha televisheni na redio Kelvin Raphael kutoka Tanzania ambaye amekuwa mfano kwa vijana wengi. Je, changamoto kubwa ni ipi katika kundi hili na hata baadhi yao kushindwa kujitokeza katika hadhira?
Changamoto ni masuala mazima kwetu sisi. Tunahitaji nafasi na kuaminiwa zaidi kuliko hisani na misaada. Kila jamii inahitaji hisani na misaada, hata wewe inategemea tu ni wakati gani huko. Kwa hiyo hata sisi pia tunahitaji hisani na misaada, lakini nafasi na kuaminiwa zaidi. Ukimpa nafasi mtu mwenye ualbino, ukimwamini kulingana na shughuli ambayo unahisi anaweza kuifanya, anaweza akafanya vizuri zaidi na kuongeza hali ile ya kujiamini. Kwa hiyo tupewe nafasi na kuaminiwa zaidi kuliko hisani pamoja na misaada.
Ingawaje matukio na vitendo vya ukatili juu ya watu wenye ualbino umepungua, lakini bado elimu zaidi inahitajika juu ya kundi hili kwa watu wenye ualbino na hata wasio na ualbino.
Elimu inahitajika kwa wasio na ualbino na wenye ualbino pia wajijue na wapate maarifa zaidi ili waweze kujisimamia zaidi kuliko kusimamiwa, kwa sababu unaweza kuona bado watu wengi wenye ualbino wanasimamiwa kuliko kujisimamia. Kwa hiyo elimu zaidi pia inahitajika waweze kujisimamia kuliko kusimamiwa.
Mila na imani potofu juu ya ualbino bado zimekuwa kikwazo kwa nchi zinazoendelea, Tanzania ikiwa ni mojawapo. Lakini je, harakati zinazoendelea na elimu inayotolewa juu ya watu hawa imekuwa na manufaa yoyote?
Unaona harakati nyingi ambazo zimefanywa na serikali katika kutokomeza imani potofu dhidi ya mauaji ya albino bado hazijafikia kile kiwango cha juu cha kutokomeza kabisa, kwa sababu bado matukio yanaendelea kutokea, albino bado wanazidi kuuawa, na inaonekana kama elimu ambayo imetolewa kwa watu bado haijakidhi, watu wengi zaidi bado hawajaelewa, ndio maana bado wanaendelea.
Harakati ambazo zimekuwa zikifanywa na wanaharakati juu ya kutetea haki za hawa ndugu zetu ambao wana ulemavu wa ngozi au kwa jina maarufu kama albino, ni kweli kwamba vile vitendo ambavyo vimekuwa vikifanywa juu yao kwa sehemu kubwa tunaweza kusema kwamba vimepungua. Elimu bado inahitajika kwa sababu bado binadamu wanazaliwa, na kwa kuwa wanazaliwa wenye mitazamo tofauti wanaendelea kuwa wengi. Hivyo hata hao wanaokuja inatakiwa waendelee kupata elimu.
Upande wangu mimi bado harakati hazitoshi, inabidi ziweze kufanywa kwa ukubwa zaidi na hata kutoa elimu kwa kina. Lakini pia elimu ambayo imetolewa haitoshi kwa sababu imekuwa ikitolewa maeneo ya mjini tu, lakini vijijini ambako ndo mara nyingi kuna hayo matukio, elimu bado haijawafikia. Kwa hiyo elimu inahitajika na elimu haijatosha kuweza kuwafanya watu kuweza kuachana na masuala mazima ambayo ni masuala ya kiimani potofu. Kwa
Kulingana na hoja za watu mbalimbali, wanasema kuwa kuna haja wanaharakati wa haki za binadamu pamoja na serikali kuongeza zaidi nguvu na kasi ya kutoa elimu juu ya watu wenye ualbino hasa maeneo ya vijijini, lakini pia watu hawa wajitokeze zaidi pale zinapotokea fursa.